Tunao wageni kutoka Uchina ambao wanafika tarehe 26 na mwezi huu kwa ndege kutoka huko kwao. Ni watu really, ni wana habari kama ninyi. Ndio kiongozi wao ni mtu wa habari wa siku nyingi kama mtakavyoona kwenye taarifa tutakayowapa. Jina lake ni Bwana He Ping, He Ping, ni chairman, nitasema kwa Kiingereza ni chairman of Foreign Affairs Committee of the Chinese People's Political Consultative National Committee. Na vile vile ni mjumbe au member of the Standing Committee of the CCPPCC National Committee. Anao wenzake watano, kwa jumla ya wako sita. Wamekuja kwa mwaliko wetu kama taasisi, waliomba tuwaalike waje kututembelea, tukakubali, tukafanya hivyo na tukaiarifu na serikali yetu. Kama mtakavyoona, wana sura mbili. Moja ni sura ya kazi yao kama watu wa media na viongozi wakubwa tu wa chama cha Komunisti cha Wachina. Hiyo ni sura ya kwanza. Na wao katika hali yetu ya Wachina kiprotokali ni watu wanapokelewa kama si chama, wanapokelewa na serikali na wanaangaliwa na serikali. Kwa hiyo protokali yao, kwa sababu wanatoka kwenye chama kikuu cha China, itifaki yao na usalama wao utasimamiwa na serikali yetu. Wameomba kuja kwenda maeneo machache. Kwanza, sisi hapa watatutembelea tarehe 27 mchana, lakini watakuwa watakwenda baadaye kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam kumuona Vice Chancellor ndugu yetu Anangishe, specifically kwa jina, waende kwa mtu mwingine, wanakwenda kwa Vice Chancellor. Na baada ya hapo watakwenda kwenye library ya chuo kikuu. Mtakumbuka kwamba hii library labda wengine mlikuwa, ilijengwa na Wachina. Sasa history mtakuwa mnaifahamu, ni kubwa nzuri, wanakwenda kuitembelea. Lakini pale vile vile kuna institute yao inaitwaje? Confucius, iko ndani pale kwenye chuo kikuu, na institute hiyo ni kama ya kisiasa, mambo ya itikadi, na inafundisha pale, mnaifahamu. Na inashirikiana pale na center ambayo ni ya mambo ya Afrika. Samahani. Watatembelea vile vile museum yetu, National Museum hiyo hapo. Na kwa sababu ujio wao ni wa siku nadhani mbili, hawana maeneo mengi. Chuo kikuu, viongozi wao, hiyo center, library, museum na sisi hapa. Sisi hapa wa China, au niseme kwa jumla, Sisi tulipenda nchi ijue kwamba tunashirikiana na watu hawa. Sasa sisi wametupa heshima maalum kwa sababu ya uhusiano wa taifa letu na taifa la Wachina na historia iliyojengwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, Mao Zedong na Chou En-lai miaka hiyo ya nyuma. Bahati nzuri nimekuwepo huko nyakati hizo. Siku baadhi yenu mna interest ya kuja kujua nilichoona nilikuwa kijana kama ninyi, njooni nitawaeleza. Sisi status yetu hapa ni taasisi maalum, lakini ni think tank, ni chombo cha taaluma, na mimi ni mshauri wa kitaaluma tokea hapa nikitumia chuo cha Zhejiang Normal University kule China. Kwa hiyo wakitaka mambo ya Afrika unaweza kwenda kwenye Foreign Affairs, unaweza kwenda kwenye chama, lakini huwa hawasahau kwamba miaka hiyo walikuwa wanazungumza na Mwalimu na amejenga ujuzi mwingi, amekusanya na uko hapa, wanakuja machuma hapa na sisi wote tunawasikiliza. Kwa ndio maana wanakuja hapa, hajatuambia exactly sisi wanakuja kuzungumza na nini, lakini tuna hakika wakija maswali yote ulionayo tutajitahidi kuwa pamoja. Tutakwenda nao huko nakakokwenda, maeneo yote watakayokwenda. Na mnajua tena Wachina wengine wanaficha ficha kidogo. Kwa hiyo ndio taarifa tuliyotaka kuambia, lakini ni waombe muelewe Wachina kidogo, wametunong'oneza. Sasa mnajua namna ya kuhandle mambo haya, mnajua sisi ni hai ndio, lakini tunakuja foreign, wajua tunakuwa handle na foreign, mnajua ninyi tunakwenda kwenye vyuo huko watu wa high profile, lakini sisi tunataka msituseme sana, mjue tupo, mnaweza mkasema tupo, lakini msiseme kwa sauti sana. Sasa ninyi ni watu wa media, mnajua mtu akikwambia hivyo, sijui huwa mnazungumza, mnaelewana nao hivyo walivyo. Sisi wametuambia hivi, jamani, sisi ni wakubwa sana, tunatoka Uchina huko, lakini foreign, unajua ninyi mnajua na wengine unajua, tuna kazi zetu hapa, tumekuja, hatutaki kubwa sana. Kwa hiyo mtajua tena namna ya kuisema, lakini sisi tulidhani ni vizuri taifa letu likajua wanakuja kwa mwaliko wetu, wanaenda kwenda kuona maeneo hayo na mtaona kariba zao kwamba kwa kweli sababu kubwa ni uhusiano wao na kwetu zamani na hayo wanayoyatafuta, basi Watanzania wapo tusaidiana nao hapa. Sasa kwa sababu tumeandika ka press kuna sijui kama mmepata na timetable hayo, sijui ndege wanafika saa ngapi, hayo sio muhimu, lakini kikubwa ni kwamba wanafika tarehe 26. Ya details zingine hiyo ya aircraft na nini, hayo ni internal consumption. Asanteni.